Kama wanafikiri kwamba hatutayazungumza, sasa ndio tutayazungumza. Nimesema ndugu zangu wa Zanzibar, na washukuruni kwa sala zenu na maombezi yenu na misaada yenu kwa hii miaka mitatu, na nawaomba mweleze shukrani zangu na za familia yangu Maalim Seif, kwa sababu nafahamu sio wote mngeweza kuja Nairobi au Ubelgiji kuniona, lakini Maalim Seif, naibu katibu mkuu Nasoro Mazrui, Babu Duni Haji na viongozi wengine wa taifa la Zanzibar walikuja kuniangalia Zanzibar, walikuja kuniangalia Nairobi, walikuja kunifariji Nairobi. Na kiongozi wa chama chenu Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuja Nairobi na alikuja Ubelgiji. Kwa niwashukuru sana kwa yote hayo. Sasa kwa sababu yana muda wake, tutayazungumza siku nyingine. Naomba leo tuzungumze ya Zanzibar na tuzungumze ya Muungano. Ndugu zangu Wazanzibari, uchaguzi mkuu huu ni uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii tangu tumepata uhuru. Uchaguzi wetu uliotuletea uhuru wa tarehe 30 Agosti 1960, nazungumzia Watanganyika, walishinda TANU wote, na baada ya hapo walitawala peke yao kwa miaka 30 mpaka tulipoingia mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Uchaguzi mkuu wa vyama vingi wa kwanza wa mwaka 95 mpaka uliopita wa 2015 haukuwa na umuhimu ambao uchaguzi mkuu huu unao, na sababu ni moja. Mimi nafahamu na nyie mnafahamu kwamba tangu mwaka 95 Wazanzibari mmeikataa CCM. Wazanzibari mmeikataa CCM tangu uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Mliwashinda 95, mliwashinda 2000, mliwashinda 2005, 2010 na 2015. Dunia nzima inafahamu mliwashinda CCM. Sasa ni kwa nini CCM wameendelea kutawala hapa Zanzibar? Ni kwa sababu moja tu, na tusipoielewa hii hatutaelewa shida ya muungano. Miaka yote hii mnaishinda CCM, anayeibakisha madarakani CCM Zanzibar ni Tanganyika. Ni Tanganyika. Ukubali ukatae, uchukie ufurahie, mwamuzi wa siasa za Zanzibar sio Wazanzibari, ni Watanganyika. Naombeni maji. Ameamua. Mimi huwa sipendi sana muziki nikiwa nazungumza, tafadhali. Mwamuzi wa nani awe kiongozi wa Zanzibar sio nyie, sio CCM Kisiwandui, ni CCM Dodoma, ni CCM Dodoma, ni Tanganyika. Sababu pekee ambayo viongozi wa CCM Zanzibar wameendelea kuwakalieni Wazanzibari ni kwa sababu nguvu ya kuwaweka madarakani imetokea bara. Ni sisi ndio tunaoamua nani atawale Zanzibar. Kila mwaka wa uchaguzi, kila mwaka wa uchaguzi, sisi Watanganyika Tunahamisha majeshi yetu Zanzibar ili tuhakikishe vibaraka wetu wanaendelea kuwakalieni. Sasa ni muhimu kuielewa historia hii, na historia hii ni ndefu sana, sio ya mwaka 95 tu, sio mwaka 65 tu. Someni kile kitabu cha Harith Ghassani, kitabu cha Harith Ghassani, Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Muone lini Tanganyika ilianza kujiingiza kwenye siasa za Zanzibar. Ilikuwa kabla ya mwaka hata 60. Mwaka 57, mwaka 57. Nasomeni kumbukumbu za Ali Muhsin Barwani, muone nani aliyekuwa nyuma ya kuanzishwa kwa ASP. Mwalimu Nyerere. Mnanipata? Sasa baada ya uhuru Desemba 63 na mapinduzi Januari 64, siku tatu baada ya mapinduzi, Tanganyika Rifles, jeshi la Tanganyika lilihamia Zanzibar, hawajaondoka mpaka kesho kutwa. Hawajaondoka. Nasema uongo? Tanganyika Rifles waliingia siku tatu baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya Januari 12, hawajaondoka mpaka kesho kutwa. Na kama mmesoma historia ya muungano, mtafahamu jinsi ambavyo Baraza la Mapinduzi Zanzibar lilikataa habari ya muungano, lakini Karume akaambiwa, usipokubali kusaini hapa naondoa majeshi yangu, alafu wa vijana hawa wale umma wale wakushughulikie. Mzee akaanguka, akaanguka mkono. Na siku hiyo hiyo anaanguka mkono, hiyo tarehe ya muungano mnaoifahamu, siku hiyo hiyo ikapitishwa sheria mbili, amri, decree na Mwalimu Nyerere. Ya kwanza ilisema hivi: katiba ya Tanganyika itakuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana yake ni kwamba mfumo wa kiutawala uliokuwepo Tanganyika sasa ukahamishiwa Zanzibar. Na ya pili ikasema, tumeimba wimbo wa taifa hapa, ule ni wimbo wenu, ule ni wimbo wenu. Mungu ibariki Afrika ni wimbo wa Tanganyika, wa Jamhuri ya Tanganyika. Sasa amri ya pili, hiyo dikrii ya pili iliyotungwa na Mwalimu siku ya Muungano ilisema mahali popote ambapo imeandikwa Tanganyika katika sheria za nchi itaandikwa Jamhuri ya Muungano. Maana yake ni kwamba sasa kile kilicho hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano ni Tanganyika. Ndio maana nyie Wazanzibari mmekuwa mnasema kwa usahihi kabisa kwamba muungano ni koti tu la Tanganyika linaloiwezesha Tanganyika kuikalia Zanzibar. Ni kweli na ipo kisheria, kwa sababu dikrii ya Mwalimu Nyerere ilisema yale yote ambayo kwenye sheria yamesemwa ni ya Tanganyika yatakuwa ni ya Jamhuri ya Muungano, na katiba iliyokuwa ya Tanganyika ndiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mnanipata? Kwa hiyo toka siku ya kwanza, toka siku ya kwanza ya Muungano, Zanzibar ilipoteza utaifa wake, ilipoteza uhuru wake. Utaifa ni mgumu kidogo kupotea. Toka siku ya kwanza Zanzibar ilipoteza uhuru wake. Karume alipokuja kutambua mwaka 65 wakati wa mgogoro wa Benki Kuu, Alishachelewa. Na baada ya hapo mpaka Karume anauawa mwaka 72, ilikuwa ni mgogoro mmoja baada ya mwingine wa muungano. Alipouawa Sheikh Karume, aliyeamua Jumbe awe rais wa Zanzibar sio Wazanzibari, sio Baraza la Mapinduzi, ni Nyerere. Mwalimu alisema mrithi wa Karume alikuwa Seif Bakari, sio? Na ndio inavyoandikwa kwenye vitabu vya historia. Mwalimu akasema mkimweka Seif Bakari, Kanali Seif Bakari, na Karume ameuawa na wanajeshi, itaonekana kama nchi imepinduliwa vile. Kwa mwekeni Jumbe. Mwekeni Jumbe. Jumbe akawa rais kwa mapendekezo ukitaka ya Nyerere. Amekuwa rais, mivutano mingi tu hapa. Imefika miaka ya mwanzo ya 80, Jumbe anaanza kuhoji, hivi huu muungano tulikubaliana nini hasa? Hivi tu haya ambayo yanafanyika, mamlaka yote yamehamia Dodoma, ndivyo tulivyokubaliana mwaka 64. Wajanja wa Tanganyika, sio nyie, wakaitisha kikao cha dharura cha halmashauri kuu ya CCM Dodoma, wakamwita Jumbe na Ramadhan Haji Faki na mwanasheria mkuu wake kwa Uswanzi na wengineo, wakaita Dodoma. Nyie mnataka kuleta fyoko ya muungano. Mzee Jumbe akafutwa urais wa Zanzibar, ulifutiwa Dodoma. Ali Hassan Mwinyi mlimpigia kura, aliteuliwa na kikao cha dharura cha halmashauri kuu ya CCM Dodoma kuwa rais wa Zanzibar. Jumbe akapakiwa kwenye ndege akamshushwa Dar es Salaam, akakimbizwa na gari mpaka Mji Mwema, amekaa mpaka alipofariki. Tangu wakati huo maamuzi yote muhimu ya Zanzibar yanafanyikia Dodoma. Na Mwalimu Nyerere alilielezea hili vizuri sana mwaka 83 84. Kuna waraka Mwalimu Nyerere anasema hivi juu ya namna ya kuimarisha muungano kwa lugha yao. Lugha ya kuimarisha muungano ni lugha ya kuua uhuru wa Zanzibar. Na Mwalimu Nyerere alisema kwenye kikao cha NEC kwamba tumeweka orodha ya mambo ya muungano ili kuweka wazi mambo ambayo tunataka kuyaondoa kwenye mamlaka ya Zanzibar ili yawe mambo ya muungano. Kwa hiyo ukizungumza habari ya mambo ya muungano, Karume alisaini mambo 9 ya muungano, leo yako 22. Ni kwa sababu kama alivyosema Mwalimu Nyerere kwamba hiyo orodha ya mambo ya muungano ni namna ya serikali ya muungano kuchukua mamlaka ya Zanzibar. Sijui kama mnanipata. Sasa hali ndio hiyo, hali ndio hiyo. Ali Hassan Mwinyi Dodoma, Idris Abdul Wakil Dodoma, Salmin Amour Dodoma, nani mwingine? Amani Karume Dodoma, Sheni Dodoma, na Huseni Dodoma vile vile. Hiyo ndio habari ya Zanzibar, kwamba nyie Wazanzibari, uwe CCM uwe ACT uwe nani, maamuzi ya nani ya kuongoze sio ya kwako, ni ya Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nasema uchaguzi huu ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote kwa sababu hii. Miaka yote hii Tanganyika imeweza kuingilia siasa za Zanzibar kwa sababu walikuwa na nguvu sana Tanganyika kwenyewe. Hatukuwa na nguvu sisi bara za kuweza kuidhibiti CCM kule isije kuleta uvamizi wake huku. Mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu huu tuna uwezo huu.
Kwenye uchaguzi mkuu huu sisi Watanganyika tuna uwezo wa kuishinda CCM Tanganyika. Na nafahamu nyie Wazanzibari kwa sababu mmewashinda tangu mwaka 95, mnaweza mkawashinda, mtawashinda actually mwaka huu. Sasa tofauti ni hiyo kwamba kwa mara ya kwanza tunaweza tukaishinda CCM bara ili isiweze kuleta majeshi yake huku. Sasa ili tuweze kuishinda kule na ili tuweze kuishinda hapa, lazima tufanye maamuzi fulani fulani, maamuzi muhimu, maamuzi magumu, maamuzi magumu lazima tuyafanye hapa Zanzibar, lazima tuyafanye Tanganyika. Swali la kwanza ambalo tunahitaji kuliuliza hapa Zanzibar na tutaliuliza na tumeliuliza Tanganyika ni hili: kwa Zanzibar ni nani na chama gani wanaoweza kuishinda CCM? Nani? Sasa huyo ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, lazima sisi wa bara tumuunge mkono. Na msije mkatufikiria vinginevyo. Na sisi tunaona na dunia inaona na Mwenyezi Mungu anaona. Mtu pekee na chama pekee chenye uwezo wa kuishinda CCM Zanzibar, kiongozi wa Wazanzibari, ni Maalim Seif. Ni Maalim Seif. Kujifanya vinginevyo ni kujidanganya mbele ya watu na mbele ya Mungu, na hiyo dhambi sisi hatuwezi tukaifanya. Kwa zaidi ya miaka 35, miaka 35, Maalim Seif amekuwa ndio sauti kuu ya taifa la Zanzibar. Angalau kwa miaka 35 amesimama yeye na wenzake kutetea Zanzibar. Amekuwa consistent, hajawahi kubadilisha msimamo. Alianza alikuwa kijana, leo ni mzee, lakini msimamo wake juu ya Zanzibar haujatetereka. Sasa huyo ndiye mtu ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, na huyo ndiye mtu ambaye sisi CHADEMA tutamuunga mkono, yeye na wenzake. Haina maana kwamba tunawatupa viongozi wetu na wanachama wetu wa CHADEMA wa Zanzibar. Haina maana hiyo. Haina maana tunawavunjia heshima. Hapana. Tunatambua kwamba maslahi ya Wazanzibari katika uchaguzi mkuu huu yanadai, yanahitaji tumuunge mkono Maalim Seif, na tutamuunga mkono Maalim Seif. Na kumuunga Maalim Seif mkono na ACT sio kuwasaliti watu wetu, ni kutambua ukweli ulioko wazi kwa kila mtu kwamba hawa ni chama kinachoweza kuiondoa CCM madarakani, provided, ili mradi kule bara tunabananisha ma CCM wasilete unyama wao huku. Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, msimamo wetu ni huo, tunawaungeni mkono all the way. Sasa hilo swala la kwanza Swali la pili ambalo lazima tujiulize na tupate jibu lake, jibu sahihi ni je, kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Tanganyika, nani na chama gani kinaweza kuishinda CCM? Ni nani? Sasa kama ni hivyo, basi nyie Wazanzibari na viongozi wenu mtuunge mkono. Tusigombanie viti, tuangalie nani anaweza kuangusha CCM. Tusije tukawa kama wale abiria wa ile meli ya Titanic. Titanic inazama, wanagombana, wewe hutaki kuwa third class, wewe unatakiwa uwe first class. Tusiwe na ujinga huo, tuangalie nani Tanzania bara anayeweza kuishinda CCM. Ni chama gani ambacho kimejijenga kinaweza kikaishinda CCM bara? Tukipata jawabu lake tulifanyie kazi. Mnanipata? Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tukifanya hivyo tutashinda uchaguzi mkuu huu asubuhi na mapema. Tutashinda uchaguzi mkuu huu asubuhi na mapema. Tusipokanyagana kwenye hili jambo, tusipokanyagana Zanzibar, tusipokanyagana Tanganyika. Mnanipata ndugu zangu? Halafu tutakaa, tumekwisha shinda. Mimi sio mjinga, chama changu sio wajinga. Tutakaa na nyie Wazanzibari sio wajinga. Tutakaa tuzungumze namna ya kuijenga upya hii nchi yetu. Tutayaweza, tutayaweza. Kwa tusigombanie hivi vitu vidogo vidogo sasa hivi. Sasa hivi focus iwe kuishinda CCM Zanzibar na kuishinda CCM Tanganyika. Sikilizeni. Ni hivi, siku zote wanaleta majeshi huku, kwa sababu tumekuwa dhaifu kule. Sasa kule kunawaka moto, kunawaka, na ndio kwanza tumeanza. Rafiki yangu Salum anasema ile Bashraf. Sasa je, Wazanzibari mnafahamu Bashraf zaidi yangu? Hii ni ambayo imetokea hizi wiki mbili tatu hizi, hiyo ni Bashraf. Kimbunga bado, kimbunga tutawapiga, tutawatandika sawasawa Tanganyika, hawataleta mwanajeshi hata mmoja hapo. Mnanipata ndugu zangu? Hivyo ndivyo tutakavyoshinda. Sasa nafahamu kuna majeshi bado wapo, sio? Majeshi bado wapo huku na wapo kule, sawa sawa. Dawa ya majecha ipo. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi ndugu zangu, sisi tumesema Tanganyika, na mimi nimesema mwaka huu tukishinda uchaguzi watatangaza. Tukishinda uchaguzi watatangaza, kwa sababu wasipotangaza barabarani kwenye miji yetu na kwenye vijiji vyetu. Hatutakubali kuibiwa kura. Hatutakubali mgombea wetu aliyeshinda asitangazwe. Tutaingia barabarani tuone wana mapolisi wangapi, tuone wana majeshi mangapi. Na kusema hivyo wala sio kuchochea vurugu, ni kusema kwamba tutapigania haki yetu. Na nyie mnafahamu haki huinua taifa.
Haki huinua, tutapigania haki yetu ili taifa letu liinuke. Kwa hiyo kama sisi tuko tayari kutokuibiwa uchaguzi, na waombeni Wazanzibari, na nyie msikubali Jecha mwingine tena, msikubali Jecha mwingine. Wakitaka kuleta za kuleta, ushauri wangu kwenu Wazanzibari, ingieni barabarani kwa makumi ya maelfu ya kwenu. Bila kuingia barabarani hamtapata haki yenu. Hawatatuua wote, waongo, waongo, waongo. Ni hivi, kwanza hao wanajeshi kwani ni wao wote? Hao sio ndugu zetu, sio kaka zetu na dada zetu? Kwa jamani, uchaguzi mkuu huu is a make or break. Aidha tutakwenda Ikulu au tutakwenda nyumbani. We'll either go high or go home. Uchaguzi mkuu huu ni muhimu kiasi hicho. Tufanye kile kinachowezekana ili tushinde uchaguzi mkuu huu, tutatue hili tatizo la muungano ambalo sasa lina zaidi ya miaka 56. Bila kushinda uchaguzi mkuu huu, mtaendelea kutawaliwa na vibaraka wanaoteuliwa bara. Na mkiendelea kutawaliwa na vibaraka wanaoteuliwa bara, Zanzibar itaendelea kuwa maskini, mtaendelea kuwa maskini, mtaendelea kutawaliwa kidikteta, mtaendelea kutawaliwa kimabavu, kwa sababu ndio namna pekee wanayotawala vibaraka. Ili hebu fikiria, hebu fikirieni. Kaka Salum amesema hapa habari ya mashehe wa Uamsho. Mashehe wa Uamsho, mashehe wa Uamsho wako gerezani Dar es Salaam kwa sababu ya muungano, kwa sababu ya muungano, au nakosea? Kwa sababu ya muungano. Namba moja, walisema hadharani kwamba wao wanapinga muungano huu, au nakosea? Walisema hadharani. Kwa wamekamatwa kwa sababu ya kupinga muungano. Haya mambo yanayozungumzwa, oh, ugaidi, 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 ni kupinga muungano. Hamna ugaidi wowote. Ndio maana kesi haijaendelea miaka 6, kwa sababu ni mambo ya kutungatunga tu. Sasa sababu ya pili ya muungano ni kwamba Zanzibar, na nyie mnafahamu, katika mambo yote ya muungano, mambo yote ya muungano, maswala ya kimahakama, maswala ya criminal justice system, ya mfumo wa kijinai, sio maswala ya muungano. Kama kweli mashehe wa muungano walifanya makosa, Zanzibar ina sheria zake za jinai, Zanzibar ina mahakama zake. Tunakutana kwenye mambo ya muungano juu ya masuala ya sheria kwenye mahakama ya rufani tu. Kama kweli walifanya makosa haya wanaodaiwa kuyafanya, haya makubwa haya, wangeshtakiwa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar mbele ya mahakama za Zanzibar. Lakini wamekamatiwa Zanzibar, wanadaiwa kufanyia makosa yao Zanzibar, wamekamatwa hapa, wakapakiwa kwenye meli, wakapelekwa Dar es Salaam. Kwa nini? Unajua sheria za Zanzibar, na hii ni kazi ya Rais Amani Karume, lazima tumpe heshima yake. Kwenye utawala wa Rais Amani Karume walifuta serikali ya mapinduzi Zanzibar, nyie Wazanzibari nyie mlifuta makosa yasiyokuwa na dhamana. Kila kosa lina dhamana hapa.
Hata ugaidi, hata uhaini. Kwa hiyo mtu hawezi akakamatwa hapa akakaa gerezani kama wanavyokaa mashehe wa Uamsho, kwa sababu sheria za Zanzibar hazikubali tena makosa yasiyokuwa na dhamana. Kwa namna pekee ya kuwaumiza mashehe wa Uamsho ni kuwapeleka bara ambako bado tuna masheria ya kikandamizaji yanayonyima watu dhamana. Ndio maana wako kule, kama alivyosema Balozi Seif Ali Iddi. Maana yake kwa Zanzibar hatuwezi tukawaonea, kwa sababu sheria za jinai za Zanzibar hazina tena makosa yasiyokuwa na dhamana. Kwa wanapelekwa bara tukawaumize huko, ndiyo maana yake. Na wanakwenda bara kwa sababu ya muungano. Sasa yote haya, mateso yote haya ya miaka 56 ya muungano, mauaji yote ya miaka 56, Kasim Hanga, Othman Sharif, Mtungi Usi, Abdulaziz Twala na wengine wengi wa hapa Zanzibar, wa miaka ile na wa miaka ya sasa, jawabu lake linategemea uchaguzi mkuu huu. Uchaguzi mkuu huu.